Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna hii clip ningeomba tuitizame kwa pamoja na tusikilize pointi na nukta ambazo kwamba shekhe amezizungumza ndani ya hii clip, halafu tutazisherehesha na kuzifafanua pointi zake inshallah, ili tuweze kufaidika sote. Naomba tufanyeni subra katika kusikiliza clip hii inshallah taala.
Ndugu zangu, leo unaona hii siku ya Arafa namna ilivyokuwa nzito, asije mtu leo akakukosesha hii siku. Tayari leo imetokea watu wameshatangazia watu katika nchi yetu hii kwamba Arafa katika nchi ya Kenya itakuwa ni siku ya Ijumaa. Arafa katika nchi ya Saudi Arabia itakuwa ni siku ya Alhamis. Na Arafa ni moja tu. Mtume swalla sallam ametaja kwamba ni siku ya Arafa, hakusema ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Ama ndugu zetu wanakunja hizi hadithi ili kuhalalisha mambo yao, ndugu zangu, na hakuna jambo la hatari kama hilo.
Nafikiri tumesikiza mpaka hapo eh? Nafikiri nimepata pointi kama mbili hivi. Kwa hiyo tutazirekebisha hizo kwa haraka, kilafu tusonge mbele katika kusikiliza maelezo mengine ambayo shekhe amezungumza. Pointi ya kwanza amesema kwamba Arafa ni moja. Arafa ni moja tu duniani. Ni kweli, naam, maneno sahihi kabisa. Arafa ni moja. Ibada ya Arafa ni moja peke yake inayotekelezwa kule Maka, Saudi Arabia. Sawa eh? Ibada ya Arafa ni moja inatekelezwa nchini Saudi Arabia. Na hii ni ibada ya Arafa tuliwahi kuzungumza, ni ibada inayowahusu watu waliokwenda kufanya hija. Kama wewe hujaenda kufanya hija, unafanya wapi Arafa yako? Hauna Arafa unafanya. Wanaotekeleza ibada ya Arafa ni wale waliokwenda kuhiji. Wewe ambao kwamba hujaenda kuhiji, hufanyi Arafa wewe, utafanya nini wewe? Utaifunga ile siku ambayo kwako wewe itakuwa ni tarehe 9. Sheikh akasema hivyo sivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema siku ya Arafa, hakusema tarehe 9. Kwa hiyo wale waliosema tarehe 9 tukaambiwa kwamba hao wanakunja kunja hizi hadithi ili wapate kuhalalisha mambo yao. Sasa tutaka kujua, na Ibn Uthaymeen na yeye alikunja kunja hadithi ili apate kuhalalisha mambo yake, kwa sababu Ibn Uthaymeen pia yeye amesema Arafa ni tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Bin Bazi pia amesema hivyo hivyo. Tunataka kujua hawa mashekhe na wanawazuoni kwa itifaki yao wote wamekubaliana kwamba Arafa ni tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Hivi hawa wanawazuoni wote wamekunja kunja hadithi za Mtume ili wahalalishe mambo yao? Hapo sitazungumza sana, nafikiri hapo mshaelewa kinachoendelea. Wacha tuendelee kusikiliza clip inshallah.
Katika masala ya mgogoro wa mwezi kuna ikhtilafu, lakini kaulu rajih, kauli ambayo imeegemea dalili, ni watu wafate mwezi mmoja wa dunia. Hii ndo kauli ambayo dalili zote kwenye Qur'ani na katika sunna ya Bwana Mtume zote, nawaambieni Waislamu.
Kaulu rajih ameifafanua ndugu yetu shekhe wetu hapa kwamba kaulu rajih ni maana yake ni kauli ambayo kwamba imeegemea dalili zaidi. Kwa hiyo mwana wa chuoni huyu na shekhe huyu Ibn Uthaymeen amesema kaulu rajih ni watu kutofuata mwezi wa Saudi Arabia endapo watakuwa wametofautiana. Usifuate tarehe za Saudi Arabia ikiwa imetofautiana na mji wako. Hiyo ndiyo kaulu rajih. Na akasema hiyo ni kaulu rajih min aqwali ahli ilmi. Sawa eh? Kwa hiyo sasa ishafahamika hapa masala ya kaulu rajih na ishaeleweka. Kisha mwisho akamalizia akasema likulli baladin ru'yatahu inda ikhtilafi almatali'. Hiyo ni kauli ya Ibn Uthaymeen kwamba kila mji una mwandamo wake katika masuala, unafuata mwandamo wake katika masuala ya ikhtilafu za miandamo. Yani wakati miandamo imetofautiana, basi watu watafuata mwandamo wa mji wao, hawafai kufuata mwandamo wa mji mwingine. Na hiyo ndio kaulu rajih. Sasa kabla hajasonga mbele shekhe, lazima fahamu hiyo kaulu rajih alikuwa akizungumza Ibn Uthaymeen, ameitaja kaulu rajih katika masala ya mwandamo wa mwezi ni watu kufuata miezi yao. Sasa mimi nataka kujua tumfuate Ibn Uthaymeen, mtu mwenye elimu, shekhe anayetegemewa na ndugu zetu, ama tumfuate huyu shekhe? Maanake huyu shekhe tunamsikiliza yeye pia yamtegemea Ibn Uthaymeen.
Yeye pia anamtegemea Ibn Uthaymeen, lakini Ibn Uthaymeen amesema kaulu rajih watu ni kufuata miandamo ya miezi yao, mnafahamu, yani ya miji yao. Lakini ndugu yetu hapa naona kidogo sasa tutaka kujua anayepindisha maneno na kupindisha pindisha na kuzikunja kunja hadithi ili kuhalalisha mambo yao ni wale wenye miandamo yao na tarehe za tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, ama ni yeye? Mitihani hiyo. Haya, tusonge mbele. Huko mbele ndio kuna moto, moto mkali sana, shekhe kauwasha huko mbele. Haya, tusikilize mbele anasemaje.
Katika wanazuoni ambao tunaizungumzia hapa ni maimamu wanne: Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbali na Imamu na Shafi'i. Maimamu watatu hawa, Imam Abu Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbali, wamekubaliana kwa sauti moja kwamba mwezi ukionekana mahali popote pale duniani inamlazimu Muislamu mwingine mahali popote alipo kufunga ama kufungua. Na wakiegemea dalili katika Qur'an na Sunna Bwana Mtume, miongoni mwa dalili Mtume aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni ionekanapo mwezi, si mnapouona. Hapo wanatafsiri tafsiri potofu, wanakuambia bwana ni lazima tuuone.
Sasa tumeambiwa kwamba maimamu watatu hao wamekubaliana kwa sauti moja. Tunataka kujua sauti hiyo sauti ipi na ni kwa umoja upi. Tunataka kauli inayothibitisha kwamba hao maimamu watatu walikubaliana wote mwandamo wa mwezi utakapokiandama mahala basi dunia nzima itafuata. Ibn Uthaymeen yeye pia ni Hanabila, huyu anafuata madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Sasa Ibn Uthaymeen yeye kwake amethibitisha hivyo hivyo kwamba kaulu rajih na kauli ambayo kwamba yenye nguvu kwa wanawazuoni ni watu wafuate miandamo ya miji yao. Sumu liruyatihi, maana yake kila mmoja afuate mwandamo wa mwezi wake. Ibn Uthaymeen katika tafsiri ya hadithi sumu liruyatihi waftiru liruyatihi, Ibn Uthaymeen yeye ametafsiri ya kwamba watu watafunga na kufungua kwa mwandamo wa mwezi wao, sio kwa kuonekana mahala pamoja dunia nzima ifuate, kwa mwandamo wa mwezi wao wa ule mji wao. Hiyo ni kauli ya Ibn Uthaymeen katika kuitafsirini hadithi. Lakini shekhe hapa ametafsiri kinyume. Sasa tufuate tafsiri ya Ibn Uthaymeen ama tufuate tafsiri ya Shekhe Bafana? Hilo pia ni swali ambalo kwamba pia limenitatiza hapa. Tusikilize mbele tena.
Na hii siku ya Arafa itakuwa ni siku ya Alhamis, na ni wakati mahujaji wamesimama katika uwanja wa Arafat, na ndio maana ikaitwa siku ya Arafa. Wanasimama katika uwanja wa Arafat siku ya Arafa, na sisi naye tunafunga saumu ya siku ya Arafa.
Suala linakuja hapa, je, wale watu katika nchi zingine ambazo kwamba wako mbele, manake kuna baadhi ya nchi wakati ni mchana Saudi Arabia watu wako kwenye makawanja ya Arafa, hizo nchi zingine washaingiliwa na jioni, usiku ushawaingilia, washapitwa, ina maana Arafa ishawapita wale. Na kuna baadhi ya nchi ziko nyuma, kama mfano wa Marekani na nchi zingine, wanakuwa Saudi Arabia wakiwa ni mchana, wale nchi zingine bado wako usiku. Kwa hiyo wakifika jioni, wakiondoka katika makawanja ya Arafa, ina maana sasa ndio kwanza nchi zingine watu wanaanza kuamkia asubuhi, ina maana washapitwa. Hawa kwanza wametangulia siku zao, wakaitangulia Arafa, hawakuipata. Wengine wakachelewa kuingia Arafa ikapita. Sasa itakuwa vipi Arafa dunia nzima? Tutafuata vipi Arafa ya mfumo huo? Na ndio maana tukaambiwa tufuate tarehe 9.
Na ndio unaona hawa ndugu zetu wanapozungumza hawataji maimamu watatu hawa, hawataji kabisa. Na huko wanatuambia kwamba hao ndo maimamu aimmatu ahlus sunna wal jamaa. Utasikia tu wanataja mashekhe wengine, mashekhe wa Kisaudi, wataleta tu shekhe gani kutoka Uingereza amezungumza na clip ya Kiingereza, kuna Msaudi fulani ameongea, Sheikh Uthaymeen, Sheikh bin Baz. Kwanza tupate kujua ndugu yangu, wanakuambia mashekhe wa Kisaudi wenyewe wanasema kwamba kila nchi ifate Arafa yake. Sasa tupate kujua kwanza ndugu zangu, mashekhe wa Kisaudi lao itakuwa wamesema hivyo, wao sio aya wala hadithi, wao ni binadamu tu, wanapata na kukosea. Sio kila kitu anachosema Msaudi ndio sisi tunaona kwamba ni dini.
Umesikia hiyo point hiyo eh?
Hiyo point ndugu yetu anakataa kina Ibn Uthaymeen hapo. Anasema kwamba mashekhe wa Kisaudi wakisema wao si aya wala hadithi, na ametumia lugha mashekhe, hakutumia lugha shekhe, ametumia lugha mashekhe. Na maana yake kuna jopo la wanawazuoni wa Kisaudi ambao wamekubali masala haya kwa mfumo huu ambao tunaeleza, lakini shekhe hapa anaukataa kabisa kwamba hao mashekhe wa Saudi si aya wala si hadithi. Kwa maana ni shekhe atuaminishie kwamba yeye huyu shekhe ana elimu zaidi kuliko wale mashekhe wa Kisaudi, na mashekhe hao ambao kwamba watakuwa pamoja na huyu shekhe anayezungumza sasa hapa watakuwa wao wana elimu kubwa kuliko mashekhe wa Kisaudi, filihali hawa mashekhe ambao wanazungumza masala haya elimu zao ili ziwe ni elimu za kukubalika ni mpaka waende Saudi Arabia wakasome. Wanakwenda Madina University, wanakwenda Ummul Qura, wanakwenda sehemu mbalimbali wanasoma. Wakienda Saudi Arabia kusoma, ndio elimu zao zinakuwa kama zinapata tahqiq, zinahakikishwa kwamba huyu sasa amesoma, amehitimu. Sasa swala liko hapa, ina maana wao wanawakataa mashekhe ambao kwamba wamekwenda kusoma kwao, halafu baada ya kusoma unarudi unakuja kupingana na wao na kusema kwamba wao si aya wala si hadithi. Yaani unawapinga mashekhe kwanza kwamba misimamo yao ya masala miandamo wewe unaipinga. Pili unasema kwamba wao si aya wala si hadithi, na nyinyi mumekwenda kwao kusoma na mkapata mashahada yao, kisha urudi useme kwamba si aya wala si hadithi, wao si tofuata aya na hadithi. Ina maana umewafanya kama wao hawazielewi aya, hawazielewi hadithi. Yaani hivi shekhe hapa Bafana ataka kutufahamisha ya kwamba yeye yufahamu haya na hadithi kumliko Ibn Baz, kuliko Ibn Uthaymeen na mfano wake. Hivyo ataka kutuaminisha hivyo na kutuambia kwamba wao si aya wala si hadithi, wao watafuata aya na hadithi, manake wao wanaufahamu zaidi wa aya na hadithi kuliko hao waliosema. Ina maana hichi ni kiwango kibaya sana kwa ndugu zetu mahali wamefikia. Hatusikilize nukta za mwisho mwisho huko, lakini ni mtihani mkubwa sana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Qaulu aljamhur, kauli ya wanazuoni wengi. Katika wanazuoni ambao tunaizungumzia hapa ni maimamu wanne: Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbali na Imamu na Shafi'i. Maimamu watatu hawa, Imam Abu Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbali, wamekubaliana kwa sauti moja.
Mwisho Sheikh asema kwamba dalili zote katika Qur'ani na hadithi zimeonyesha ya kwamba mwezi ni mmoja na Waislamu wanatakiwa wafunge kwa kuandama, yani kwa kufuata mwezi mmoja au kwa kufuata muandamo wa mwezi mmoja. Ndio mwisho. Na kauli ambayo kwamba ilikuja ya kutafutiana miandamo ni kauli ya Alimamu Shafi'i rahimahullah, na kauli hii imekuwa haikutiwa katika mafungu ya kaulu rajih. Kaulu rajih zimetajwa zile zingine, lakini ya Imam Shafi haikutajwa wala haikunukuliwa wala hakuzungumzwa. Na yeye asema kwamba sisi tukizungumza huwa hatutaji wale maimamu watatu. Yeye mbona hakumtaja Imam Shafi? Hilo ndilo swali. Pili, Al-Imamu Shafi'i, tunapomzungumza Al-Imamu Shafi'i huwa hazungumzi Imamu Shafi'i yeye kama yeye mmoja. Al-Imamu Shafi'i ni mmoja kweli, lakini chini yake waliofuata yale madhehebu ni wanawazuoni wakubwa, maelfu ya wanazuoni ambao kwamba wamefuata madhehebu ya Alimamu Shafi'i. Kwa hiyo inapozungumzwa madhehebu ya Imam Shafi'i na kauli ya Imam Shafi'i, huwa ni kauli ya wanawazuoni waliobobea katika ulumi mbalimbali, wametoa kauli kwa itifaki yao na kupitisha kauli hii na kufuata madhehebu ya Imam Shafi. Ujue si kauli ya mchezo au neno tu la kusema Imam Shafi amesemaje, Imam Shafi mwenyewe kauli yake inakuwaje, ukamchukulia Imam Shafi rahisi rahisi tu. Hapana, Imam Shafi ni kweli yeye ni mmoja, lakini ukumbuke kuna wanawazuoni wakubwa sana ambao wako chini yake na wanafuata maneno ya Imam Shafi. Sasa tuambie, wale wanawazuoni wote wamekosa, alopata ni nani? Ni yeye Bafana. Alimamu Shafi madhehebu yake ndio ndani yake kumpatikana wanawazuoni wakubwa sana, kina Alimam Bukhari, kina Alimam Muslim, hao maimamu wa muhadithina, hao wapokezi wa hadithi mbalimbali, maimamu wa hadithi hao wengi wao 90% wanatokamana na madhehebu ya Alimamu Shafi'i. Wote ndaka wasome madhehebu yao, kina Alimam Baihaqi, kina Alimamu Nasai, wote hao utakuta wote walikuwa katika madhehebu ya Alimam Ash-Shafi'i. Sikwambii wanawazuoni wa kifiki, nenda kawatizame kina Alimamu Ghazali, kina Alimamu Nawawi, kina Ibn Hajar Asqalani, kawafuatilie wote hao ni wanazuoni magwiji na wamebobea, waloshiba elimu na uchamungu, Na wote wa katika madhehebu ya Imam Shafi, na wakazipitisha kauli zile na wakasimama nazo kuzipigania kwamba zinafungamana na aya na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa wewe ukisema kwamba kaulu raji na kauli za Imam Abu Hanifa na Imam Malik na Imam Ahmad kwamba ndio kaulu raji, na hiyo ndio kauli ambazo kwamba zimetuonyeshe wapi walipokubaliana hapa. Al-Imam Ahmad amekuja mwisho, Al-Imam Abu Hanifa alikuwa mwanzo, Al-Imam Malik alikuwa kati, baada ya Imam Malik ni Imam Shafi. Sasa kauli zao walikubaliana kwa sauti moja. Sauti ipi hiyo alikubaliana? Maana amesema hivyo yeye, amesema wamekubaliana kwa sauti moja. Sauti ipi? Kwa makubaliano yapi? Haya maneno mpaka yafanyiwe bahthi na uchambuzi. Allah tupatie ilman nafia wa rizqan wasian wa amalan mutaqabbala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.